Ili muwe wachawi kama mimi, sawa? Safi sana. Sasa nyie ni maaskari na mmekuwa na nguvu za kichawi. Sasa basi, hapo ndio sasa mtakuwa imara. Askari,
Naam chifu.
hebu nenda kaniitie yule aliyepiga ngoma siku ile mara moja na muda huu huu nimuone hapa. Tumeelewana?
Sawa chifu.
Haya, kamlete. Sasa sikiliza,
Ndio chifu.
watangazie, chukua ngoma, watangazie wanakijiji wote, kesho kuna mkutano hapa kwangu. Asikoswe mwanakijiji aina yoyote yule atakayeenda kinyume na chifu, mipango yake, adhabu kali itamkuta. Watangazie kesho asubuhi na mapema wawe hapa. Tumeelewana?
Ndio chifu.
Haya, ondoka, nenda katangaze.
Tangazo, tangazo. Wanakijiji wote mnahitajika kwa chifu kesho saa 5 asubuhi. Wewe unayepika acha kupika. Nisikilize. Ukisikia ni tangazo mtangazie na mwenzio. Wanakijiji wote nimewatangazia. Msije mkasema hamjasikia hili tangazo. Tangazo, tangazo.
Sasa wanakijiji, nimewaita hapa mimi kama chifu wenu, kuna jambo nataka nizungumze siku ya leo. Kuanzia leo inatakiwa wanakijiji saa 12 muwe mmeingia kulala. Atakayebainika kukamatwa anarandaranda hajaenda kulala, adhabu kali kutoka kwangu. Tumeelewana wanakijiji? Tumeelewana? Ongea,
Chifu, tulikuwa tunaomba tu tuongezee muda hata saa 1 hivi, kwa sababu ndio muda wa kuchota maji, lakini ilikuwa ni ombi langu chifu.
ongea.
Samahani chifu. Sawa umeitisha kikao, lakini kwa nini wengine hawajaonekana?
Sasa sikiliza, yoyote yule ambaye amebainika kwamba hajafika hapa kwenye hiki kikao, mimi kama chifu wa kijiji hiki, mimi ndo nitajua nimfanye nini.
Ndio chifu.
Ila tumeelewana huo muda wa kulala.
Umeelewana chifu?
Na wale ambao hawajafika kwenye kikao hiki inaonesha wamenidharau mimi. Sasa basi, mimi ndio nitajua cha kuwafanya. Kikao kimeshaisha, ondokeni, tawanyikeni, mtoke hapa.
Kaka, mbona unawanyanyasa hivyo na kijiji? Na unawapa masharti magumu hivyo?
Kwa hiyo wewe unaona na wanyanyasa
Ndiyo,
kiaje?
kwa sababu hauendani kabisa na unaoyafanya. Unatakiwa utawale kijiji kwa amani, lakini unatawala kwa ukinyanyasa. Sasa watu watakuheshimuje? Ndio maana wengine hawajafika kwa sababu wanakuogopa.
Kwa hiyo mimi kuwapangia muda wa kulala ina maana tayari imekuwa ni manyanyaso.
Mtu hapangiwi muda wa kulala, muda wote anaweza kulala, lakini sio kumpangia,
Mimi nimeshapanga muda, haurudi nyuma. Sawa?
sio vizuri.
Hivi baba, huyu shangazi anasema nini? Mimi wachana naye. Kwanza huo muda ni mdogo mimi ninavyoona. Ungewapangia hata saa 10 au saa 8.
Mtoto wangu na akili sana.
Yaani kwanza umewapangia muda mdogo sana baba. Watakiwa lale saa 7, saa 8 muda wa kuku. Kwanza nataka hichi kijiji kiteswe alafu na wewe ukae kimya nikiwa naongea.
Ha, mtu na babake akili moja. Mbona mnataka kuwa na roho mbaya sana nyinyi? Na wewe mtoto mdogo unachangia mada kama hiyo, unaelewa nini sasa? Mna roho mbaya sana nyinyi watu.
Mtoto wangu
Ndio.
safi sana, wewe ni mtoto wangu wa pekee, na wewe ndio utarisi uchifu wangu mimi. Na kuona una akili sana, achana na akili za shangazi yako huyo.
Alafu shangazi huwa anafaa tumgeuze kuku tumle hapa hapa sasa hivi. Atumcheleweshe.
Sawa. Samueli, unakumbuka ulikuwa unafanya nini?
Yaani ndio
Sio nini. Mwisho saa 12. Mida unafanya nini hapa?
nilikuwa nimetoka huko
Nilikuwa nimesema.
kuangalia mashamba kule, maana dada alikuwa ameweka wakalime huko vibarua, na maana nilikuwa nawahi sasa, ndio sasa hivi saa 12 nataka niende nyumbani sasa.
Hey, kelele! Sasa nakufikisha kwa chifu na adhabu yako mi sijui, anajua ni chifu.
Mnisamee tu, yani leo tu, kesho kuna kaposha.
Hey!
Ah, na wewe ulikuwa unakuja kwangu?
Ndiyo mganga.
Umekutana na walinzi wa chifu.
Ndiyo.
Sasa mimi nimekuja kuwasaidia, sawa?
Ndio huyu mganga.
Ndio huyu.
Nisaidie mganga.
Nawasaidia.
Nisaidie mdogo wangu.
Nataka niwasaidie, sawa?
Nisaidie. Mganga nisaidie.
Umekuja kufanya nini hapa?
Nisaidie.
Nilikuonya usimtibu mtu bila idhini yangu mimi.
Mbona hatukuelewi? Kwani nini mganga?
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Nyie siwezi kuwasaidia.
Kwa nini mganga?
Mnanielewa? Siwezi kuwasaidia.
Tusaidie, tunakuomba mganga, tusaidie.
Siwezi. Mnanielewa? Siwezi kuwasaidia.
Sisi tunafanyaje?
Yaani sasa hapa au tuende kwa yule mkaka aliyokuponesha ububu.
Anaweza akatusaidia.
Unaweza kutusaidia. Twendeni.
Sasa huyu sijui tunambebaje?
Hapa huyu tumwache hapa hapa. Twende kwa yule kijana.
Haya. Mdogo wangu nakuja eti.
Kinyonga. Bado amelala. Toka kama twende tukalime bana. Ah. Harakisha bana twende tukalime. Basi.
Wapi ndugu yangu na wewe Mwandu?
Hebu twende tukalime bana ndugu yangu.
Tukalime tena?
Twende tukalime, jembe nilikuwa natengeneza hapa.
Kwa hiyo nataka tukalime?
Twende tukalime shamba.
Kulima? Yaani mimi naenda kulima ndugu yangu.
Maisha sio vizuri bana. Hebu twende.
Ah, ndugu yangu bana.
Twende. Je. Unavyozoea kuishi mjini ndugu yangu. Hey, jichanganye, maisha ni magumu. Vipi? Atawale.
Vipi mbona mna hema hema hivyo?
Tuna matatizo.
Samahani Kinyonga, naomba msaada wako.
Kuna nini kwani mbona mna hema hivyo?
Kuna matatizo huko.
Mdogo wangu sana anaumwa sana, yaani amezidiwa, yaani mdogo wangu anaumwa, naomba msaada wako.
Yupi?
Sikia.
Samuel anaumwa.
Yule ambaye anamsikiaga anatangaza tangaza.
Huyo ndio mdogo wangu.
Tunafanyaje ndugu yangu?
Sikilizeni. Huko tayari kuna jambo baya linatokea. Kwa hiyo kuna jambo baya linatokea huko.
Kuna jambo baya kule nyumbani?
Kuna jambo baya.
Hebu tuendeni.
Naomba.